Lakini huu mradi umekuwa na shida muda mrefu, mara tunakuja mara unakuja, fedha nyingi, mabilioni mengi. Tulipopata mradi ule wa Nkwenda Runyinya una bilioni 4.6 mwaka juzi, unaendelea na nadhani muda sio mrefu unaweza kukamilika. Leo tumepata mradi mwingine mkubwa huu ambao ulikuwa mkanganyo, utakuja utakuja, hauji. Sasa hatimaye umefanya nini? Sisi tukiwa binadamu tunamshukuru Mungu kwa sababu haya yote ni matunda ya wananchi. Lakini pia kodi zetu mbalimbali tunazotozwa mafanikio yake ni haya. Na ndio maana mwaka jana tulipambana na mambo ya kahawa nini nini, watu wasipeleke wasipeleke, mpaka leo. Mpaka leo tunapeleka. Lakini nimeshangaa Mheshimiwa DC alikuwa anaonyesha message hapa, mwenyekiti mmoja ananyang'anya watu shamba, mwenyekiti wa kijiji, mkuu wa wilaya atayasemea. Lakini na mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri siungi mkono hayo. Lakini na ninyi wananchi, kwani mnakula kahawa mnaweka mikataba ya mashamba? Yaani ni vitu viwili. Kwani unanyang'anywa? Ulikula hela ya mtu. Kwani usimlipe? Unataka kumdhulumu. Matatizo yanakuwa hayo. Na hivi ya kudhulumiana mimi sioni kama ni afya. Tukopeshe tulipane ili maisha yaendelee. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mwenyekiti tuko pamoja kuunga mkono, lakini tumshukuru manager, lakini mkandarasi umesema. Unajua na yule mkandarasi alikuwa amesema, yule jaji naye alikuwa amesema miezi mingapi? 6. Mimi nakumbuka tulikuwa pale Runyinya, mheshimiwa mbunge ulikuwa. Alisema miezi 6 hazidi. Sasa umewaambia wananchi wenyewe, ukiyakoroga wataanza kuuliza. Mkuu wa wilaya ukimletea pressure mradi hauishi, tunaanza kukimbizana maneno mengi, siasa nyingi, natoka kwenye uchaguzi na kuangalia. Kwa hiyo unakuja kujenga mradi lakini kutengeneza siasa wapi? Yetu.